Huku mashabiki wa gavana wa Laikipia Joshua Irungu wakikita kambi katika makao makuu ya Jubilee wakitaka utata unaozingira uchaguzi wa ugavana katika mchujo uliokamilika kutatuliwa, gavana mwenyewe alifika mahakamani kudai haki. Jopo la malalamishi baada ya kusikiza na kutathmini hali likatoa amri ya tangazo lililotolewa katika kaunti hiyo mara ya kwanza kusalia lilivyo, kumaanisha kuwa hakuna atakayekabidhiwa cheti wala marudio ya hesabu kufanyika. Gavana huyo anadai kuwa chama cha Jubilee kina njama ya kumpokonya tiketi na kumkabidhi mpinzani wake Nderitu Mureithi. Katika utata uliozingira eneo bunge la Kamukunji hapa jijini Nairobi, Simon Mbugua aliyetangazwa mshindi hapo awali amesitisha azma yake ya kuwania ubunge na kumwachia mbunge wa sasa Yusuf Hassan tiketi ya Jubilee.
I'm persuaded that the interest of our country and our city is more bigger than that of an individual.
Hata hivyo, mbunge huyo aliyeonekana mwenye furaha baada ya uamuzi huo alidinda kuwa uamuzi huo uliafikiwa baada ya majadiliano.
And after consultations with the Jubilee Party leadership at the highest levels, I have today decided to stop any further litigation on this matter.
And the tribunal has vindicated and upheld the decision of the people of Kamukunji. There is absolutely no truth whatsoever that there has been any negotiations or any settlement whatsoever.
Duru zinaarifu kuwa usimamizi wa chama cha Jubilee ulifanya mkutano na kuafiki kuwa iwapo Mbugua angepeperusha bendera ya chama hicho, huenda Jubilee ingepoteza kiti hicho katika uchaguzi mkuu kwa muungano wa upinzani. Kwa upande wake, Maina Kamanda aliyepoteza tiketi ya starehe kwa mwanamuziki Charles Njagua alikubali ushindi na kutangaza kustaafu kutoka kwenye siasa. Inaarifiwa kuwa Kamanda pia alijumuishwa katika mkutano na maafisa wakuu wa chama cha Jubilee na kushawishiwa asitishe azma yake ya kuwania kama mgombea huru. Wagombeaji wa Jubilee wanatarajiwa kukabidhiwa vyeti mnamo siku ya Jumamosi katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.